Mwandagasia,
Naam, sawa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
vipi?
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo tuko tokako, ndugu yangu Mwakilembe.
Sawa sawa. Vipi, mbona nasikia askari wako wanagoma kupigana? Shida ni nini?
Wapi wanagoma huko?
Si huko Ukraine sikia kuna kikosi kimegoma, hakitaki kupigana. Wanasema wanatolewa kama nini, kama ng'ombe, nyama ya ng'ombe buchani. Sasa sijajua hizo habari zikoje zikoje hizo.
So ukisema vijana wangu na nichanganya, vijana wangu wapi? Wa upande gani?
Na vijana wako upande wa ndugu yako huyo Myahudi wa michongo huyo,
Volodymyr Zelensky.
Volodymyr Zelensky. Kwa sababu sasa wale askari wanatumwa tu kama misukule, nendeni mkapigane. Yaani wanajua kabisa pale ni kifo, lakini hawana namna, ni kufuata amri.
Mwakilembe, taarifa hizi nimeziona.
Ah.
Vijana kamandi anasema ni kamandi ya 189 nchini Ukraine.
Mhm.
Wamesema wametupwa vitani, wametupwa kama ng'ombe ama kama nyama buchani.
Eh.
Hamna kinachoendelea, wametupwa ili wafe.
Mhm.
Mwakilembe, ukishakuwa mwanajeshi unasaini nini?
Unasaini kuilinda nchi yako mpaka kifo.
Manake umesaini kifo.
Mhm.
Wanajeshi wa namna hiyo adhabu yao ni ipi kulingana na sheria ambazo zimetungwa nchini Ukraine? Kwa sababu mtu yoyote ambaye ataenda kinyume ama atahujumu harakati ama vita vya Ukraine, nadhani kuna sheria zimetungwa pia nchini Ukraine nyingi tu.
Mhm.
Kuna sheria pia zimetungwa nchini Urusi, Mwakilembe, kama unakumbuka, kwamba kwa mtu yoyote atakayehujumu harakati, atakayeasi, basi sheria pia zimetungwa, adhabu yao ni kali sana, kuanzia miaka 15 mpaka miaka 20.
Ah. Ah.
Na pia vile vile ukikutwa ama ikithibitika kwamba kwa namna moja ama nyingine umehujumu harakati huko vitani, Mwakilembe, basi ukihukumiwa miaka hiyo 20, pia vile vile hautaruhusiwa kufanya kazi mahali popote pale kwa kipindi cha miaka 10 au miaka mingine 20 tena.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo ni miaka 40. Sio wewe peke yako, wewe na familia yako na kizazi chako chote utaruhusiwa ikionekana tu umehujumu harakati ambazo zinaendelea upande wa vitani.
Eh. Eh.
Sasa wanajeshi wa Zelensky wamewaokota sana, wengi hawajakidhi vigezo, wengi hawajapitia mafunzo, wengi wamelazimishwa, wengi hawana uzoefu wowote wa kivita. Kwa mwisho wa siku, Mwakilembe, kama tulivyosema, vita vya Urusi na Ukraine ni tofauti sana vita vya Syria labda, ama vita vya Iraq, ama vita vyovyote vile ambavyo tunavifahamu, Mwakilembe, ni tofauti sana sana sana.
Mm. Mhm.
Vita vya Urusi na Ukraine ni vita tofauti mno, ni vita hatari mno kwa mtu yoyote ambaye ana uzoefu wa kutosha kwenda kushiriki.
Ah.
Ndio maana tumeona mamluki mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa wakishiriki vita vile kwa muda wa wiki mbili, wiki tatu, na baadaye kuondoka, wamerudi zao nyumbani.
Aha.
Tumeona baadhi, Mwakilembe, ya vijana ambao walilazimishwa kwenda vitani baada ya kwenda kukutana mtanange na kipigo cha mbwa mwizi kutoka upande wa Urusi, wakilalamika kwamba bora basi bora wangemsikiliza mama, kwa sababu nje hapo kuanzia kichapo hali kule ni mbaya.
Ah.
Sasa wanajeshi kulalamika kwamba tumetupwa huku vitani, tumetupwa kama nyama ya buchani ili tusagwe.
Mhm.
Huyo mwanajeshi moja kwa moja anastahili kunyongwa, anastahili kuhukumiwa.
Ah.
Huyo hafai kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi kamili, Mwakilembe, kama ambavyo tunazungumza, mara nyingi hufia vitani.
Mhm. Okay.
Mwanajeshi kamili mara nyingi hufia vitani. Mwanajeshi aliyekamilika kamili.
Mm.
Mwalimu Benson Mwakilembe, kama nilivyokuambia mwanzo
Eh.
ya kwamba mwanajeshi kamili mara nyingi huwa anafia vitani.
Mhm.
Huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo, kwa sababu unapokuwa mwanajeshi siku zote unakuwa umesaini kifo kama tulivyoongea. Isipokuwa kwa bahati mbaya sana huku Afrika kwetu huku ni amani amani kidogo kama mbinguni, lakini mataifa mengi ya Afrika hayaingii sana vitani
Eh.
kama ilivyokuwa Mashariki ya Kati, maana kule ndio vurumai. Tangu tumeanza kujitambua ni vurumai kule.
Mm.
Na ukienda Amerika Kusini huko, wao muda mwingi wako bize na magenge ya magaidi, wanajeshi Wako bizi na magenge ya magaidi. Lakini mwanajeshi anapokuwa vitani, anapokuwa amevaa zile jezi za kijeshi, maana yake ni kwamba huyo mwanajeshi amesaini kifo, amesaini kufa.
Mm. Mhm.
Tena wanasema kwamba anaweza hata akawaua wazazi wake, anatakiwa awe na ujasiri wa kuwaua hata wazazi wake pale ambapo mambo yanapokuwa au wazazi wake wamevunja au wameenda kinyume na sheria za nchi husika.
Ehe.
Sasa huko nchini Ukraine huko kuna wanajeshi, ni kamandi moja hapo, maana kamandi zinakuwa nyingi.
Eh.
Lakini kamandi namba 189 ambayo iko huko nchini Ukraine vitani, ndio walitoa kauli ya kwamba wamechoka kupigana, wamechoka vita, kwa sababu wametumwa kule kama vile wametoka.
Mm.
Ni ile kauli ambayo nimekuwa nikiizungumza Mwakilembe ya kwamba mbuzi wa kafara.
Mhm.
Hata mwanzoni kabisa nilikwambia wazi kwamba Zelensky ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, kwa sababu kuna roho moja ama nyingine, ndugu yangu Mwakilembe, huu ni ukweli ambao haupingiki na wanaufahamu hata wao wenyewe ya kwamba hakuna na hakukuwahi kuwa na taifa ambalo liliweza kuingia Moscow, ambalo liliweza likaingia Moscow likashinda.
Yeah, nakumbuka. Mm. Aha. Eh.
Ni mtu mmoja ambaye alijaribu, mtu mmoja ambaye ni mmoja tu ambaye alijaribu katika historia ya dunia.
Mhm.
Mwakilembe, historia ndivyo inatufundisha hivyo.
Mm. Mm.
Mtu aliyejaribu kuingia pale Moscow kidogo aliingia Moscow, lakini hakurudi salama na hakufanikiwa kuondoka na Moscow, na hakufanikiwa isipokuwa alipoteza wanajeshi wengi sana kama 700,000 hivi Mwakilembe.
Aha. Mm.
Kwa miaka hiyo namzungumzia Napoleon Bonaparte,
Mm.
binadamu pekee aliyewahi kumteka papa, binadamu pekee aliyewahi kutawala Ulaya isipokuwa Uingereza, binadamu pekee ambaye alivamia alienda mpaka Urusi, mpaka Moscow.
Mhm. Mhm.
Na kwa kweli Mwakilembe, wananchi wa Urusi waliingiwa na wasiwasi,
Mhm. Yeah.
waliingiwa na wasiwasi sana kuona Bonaparte amechomoza ameingia mpaka Moscow, waliingiwa na wasiwasi sana, ikabidi wachome mji wao Moscow nzima.
Mhm. Mhm.
Yani kwa mfano Mwakilembe Kenya avamie aje Arusha, akute Arusha nzima inawaka moto, au Dar es Salaam ile Malawi aseme aje, au Msumbiji wakute da yote inawaka moto.
Mm. Mm.
Kuna makala nimeandika sema the burning of Moscow.
Mhm.
Nini kilisababisha Warusi wakachoma mji wao kipindi ambapo wanavamiwa na Bonaparte?
Mm.
Ni mbinu za kivita. Warusi watu ambao ni jasiri mno, kwa hiyo sio watu wa jana wala wajuzi, wanajielewa na waogopi vita.
Mm.
Hao kimbia kimbia wale Wakilembe kwenye msafara wa mamba Kongo, kenge huwa hawakosekani,
Mhm.
kenge huwa hawakosekani kwenye msafara wa mamba. Kipindi Urusi ametangaza mobilization, wananchi wajitolee, nadhani zaidi ya wananchi nadhani kama 10,000 hivi walikimbia ile nchi, wakimbilia Ulaya.
Mm.
Yaani wao sio wazalendo, wanakimbia kwamba hawako tayari kwenda kuisaidia nchi yao, kwa sababu Vladimir Putin ni mtu mkubwa, sio mkubwa wa umbo, ni mtu mwenye busara na hekima zake.
Mm. Mhm. Mm.
Akawaambia, nyie wote ambao mmekimbia nchi, rudini tu nyumbani, msiogope, na hakuna mtu yoyote atakayefunguliwa kesi yoyote ile, rudini nyumbani wote.
Mm. Mm.
Baada ya Ulaya maisha kuwa magumu, asilimia kubwa wa Warusi waliokimbia nchi yao warudi wakarudi na Urusi kwao tena. Kwa Mwakilembe, Zelensky, wale wote ambao nchini Ukraine wamesema kwamba oh, sisi tuko huku vitani, tumetelekezwa, tumegeuzwa kuwa ni nyama ya kusaga, hatuna hamu, tunakufa kama kuku. Wale sio wanajeshi,
Eh. Sio ni nani sasa?
wale Mwakilembe sio wanajeshi, wale ni mamluki.
Okay.
Mwanajeshi kamili aliyefundishwa vita, aliyefundishwa uzalendo, aliyefundishwa kupambana, mwanajeshi kamili hawezi kulalamika kama ametelekezwa, hawezi kulialia na kupiga ukunga, hawezi.
Eh. Aha. Mm.
Ukishasainiwa wewe ni mwanajeshi, ni mbele mbele yao, nyuma mwiko, yaani mbele mbele yao, nyuma mwiko. Kufa, yani wewe kufa jambo la kawaida.
Mhm.
Mwanajeshi Mwakilembe haogopi kufa. Sasa wale ambao wamelalamika nchini Ukraine ya kwamba wao tumezidiwa, tumetelekezwa, Tunakufa kama kuku. Wao sio wanajeshi, ni mamluki ambao, na pia vile sio mamluki pia, ni wale vijana ambao wameokotwa mtaani, wavuta bangi, wala unga, mashoga.
Mm. Eh.
Wakala zaidi ya mashoga 50,000 wako nchini Ukraine.
Okay.
Zaidi ya mashoga 50,000 wako nchini Ukraine, wamekwenda kumsaidia ndugu yao, mashoga 50,000 kupigana vita.
Eh. Mhm.
Sasa shoga wanapopeleka vitani wategemea nini?
Mm.
Wamevaa gwanda za kijeshi lakini ni mashoga.
Mhm.
Ndio hao ambao mwisho wa siku wanalalamika kwamba eti imepanda imeshuka, sisi tumezidiwa huku. Hao sio wanajeshi.
Mm.
Lakini wakati mwingine tusiwalaumu sana.
Uh-huh.
Vita si lele mama nyamaza mwanangu, hapana. Vita huwa ni vigumu sana Mwakilembe.
Eh.
Nakumbuka mwanzoni kabisa vita vilivyoanza hapo nchini Ukraine, mwezi wa 7 mwezi wa 8, kuna baadhi ya wanajeshi walalamika Bakhmut kule, na baadhi ya makamanda walalamika kabisa kwamba huku tumepelekwa kifo, tumesogezwa kwenye kifo huku kwa sababu ya poor supply of the weapons.
Eh. Mhm. Mm.
Kunapokuwa na poor supply ya weapons, lazima wanajeshi walalamike.
Mm. Mhm.
Umewapeleka wanajeshi vitani, wako front line, mstari wa mbele, alafu silaha hawana, chakula hawana, manesi, madaktari, ulinzi hawana, wanakufa tu. Lazima walalamike pia. Hata uwe mwanajeshi mwenye roho ngumu kiasi gani.
Mm.
Nakumbuka Mwakilembe,
Uh-huh.
nakumbuka wanajeshi wa Afrika.
Eh.
Cha Afrika mnajifanya na roho ngumu nye.
Mhm.
Mnajifanya mna roho mbaya, si ngumu. Mnajifanya na nyinyi mnapaka paka matope usoni, mnajifanya na nyinyi mna roho ngumu. Nani Cameroon hapo?
Eh.
Cameroon hapo.
Mhm.
Sijui Mwakilembe ilikuwaje bwana?
Eh.
Nini kilitokea huko Nigeria?
Mhm.
Si kwa bahati mbaya Boko Haram wakaingia huko.
Nani wakaingia?
Boko Haram.
Eh.
Sio si ilikuwaje wakajikuta wamevuka mpaka wameingia
Cameroon.
Cameroon.
Mhm.
Si wanajeshi polisi, si ndio polisi wale Mwakilembe? Si wanajeshi wa Cameroon wakajifanya wanataka si waleta ambushi.
Eh.
Wale wanajeshi wa mpaka wanaenda mipaka wale.
Uh-huh.
Waliona Boko Haram wanakuja huku Cameroon wakakimbia.
Uh-huh.
Hawakujulikana walipo, sio walipatikana, sijui walikimbia wapi. Walikimbilia msituni. Wamewakimbia Boko Haram. Kuna siku nilikwambia kama
Eh. Eh.
makundi haya
Uh-huh.
Al-Shababu sawa, Hamasi sawa, Hezbollah hawa, Al-Nusra Front unawaona, IS, Islamic State kwa ujumla wao, Al-Qaeda, Janjawidi ndio wanaosumbua hapo Sudani mpaka sasa, Sudani Kaskazini hapo.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh. Eh.
Umeona? Maimai, Seleka, Anti Baraka, nenda Mozambiki kule. Nenda hawa Lord Resistance Army, sawa?
Mm. Mm.
Nenda hawa wanamgambo hawa Mwakilembe.
Mhm.
Shughuli yao huwa ni ngumu sana.
Mm.
Unaona sasa hivi shughuli yao ni ngumu. Nimekumbuka pia Kongo, jeshi la Kongo wanafanya, oh, sisi tutalinda nchi yetu. Tutalinda nchi yetu. Wanamsukumia madongo Kagame, Kagame wewe, Kagame, lakini hawaendi kupambana na M23.
Mm. Mm. Mm.
Walienda siku moja, walikimbia wote.
Mm.
Mwakilembe ni kumbe kitu kimoja, wakati mwingine vitani wajeshi hao, au pia vile vile Mwakilembe, uwezo wa wanajeshi wa Urusi na uwezo wa wanajeshi wa Zelensky ni tofauti.
Mm. Yeah.
Wanajeshi wa Urusi wana uwezo mkubwa zaidi kuliko Zelensky. Ile life span, nguvu ya mapambano, uwiano wa wanajeshi wa Urusi na Ukraine tofauti.
Uh-huh.
Wanajeshi wa Urusi na Ukraine, unajua Ukraine anaweza kafa 20, Urusi wakafa watatu.
Eh.
Wanaweza kafa 50 Ukraine, Urusi wakafa 4. Uwiano ni tofauti, mbinu za kivita ni tofauti.
Mm.
Wakati mwingine unaona mtu kama amefundishwa kabisa, yeye ni mwanajeshi, kumbe ni mdebwedo, kumbe ni midosho, kumbe ni mlamba nini sijui.
Mm.
Niulize sasa, mtu ambaye amefundishwa kiremborembo tu, so Ukraine hajawahi kuingia vitani.
Mm.
Ndio mara ya kwanza anaingia vitani na Urusi, taifa kubwa yenye nguvu duniani, na hawezi kushinda.
Mhm.
Mwisho wa siku wanapoingia kule kwenye front line, wanakutana kipigo ambacho sio cha kawaida, kipigo cha mwizi, kipigo mwizi na nazungumzia.
Mm.
Wanakutana mambo ya mpekeche mpekeche, sio angani, sio ardhini.
Mpaka wachawi wapo. Mwisho wa siku lazima wapige ukunga tu Mwakilembe.
Mm.
Lazima walie.
Mm.
Lazima walie. Kuna hawa mamluki wengi ambao wametoka Lithuania huko, Estonia, Poland, si wapi, wakasema tunakumsaidia Zelensky. Wamefika pale, wamerudi nyumbani kwao. Wamerudi kukaa na wake zao. Na waliambiwa nyie mnaokimbilia huko ni bora muende mkakae na wake zenu.
Mm.
Huku ondokeni. Wamesimulia wenyewe.
Mm.
Wamesimulia. Haya, wale vijana ambao wanakamatwa huko mtaani huko, Odessa huko, Zaporizhia huko, wanakamatwa vijana mtaani wote waende vitani. Wanafundishwa wiki mbili, wamepeleka front. Hao ndio wanaolia kwamba huku tuliko hali mbaya, tunasagwa kama nyama. Vita si ile mama, huyu sio mwenzako.
Mm. Mm. Okay.
Nishangae sana Mwakilembe.
Sawa, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Nisije nikawa kwanza watu, nikushukuru ndugu yangu.
Haya haya.
Haya.